Habari gani mfuatiliaji na mtazamaji wa 2GETHER Online, ni wakati mwingine tena tumekutana kupeana update mbalimbali ambazo zinaonekana kuzungumziwa sana mitandaoni. Bwana, stori kubwa ambayo tunataka tukusogezee ni stori ambayo ni ya kuogopesha na kutisha. Ni stori ambayo inahusiana na record label ya WCB ambayo ameweza kuitoa director official kabisa wa Diamond ambaye ni Director Ken, au sio?
Ya Ken.
Ya Director Ken bwana ameweza kufunguka vitu mbalimbali vya kichawi ambavyo waga anakutana navyo katika kazi yake hiyo ya kushuti video zote za wasanii wote ambao waga anapatikana pale katika record label ya WCB. E bwana, kwenye tasnia kuna uchawi.
Unajua wanasema kwamba kwa kila kazi unayoifanya kwa kuna changamoto yake.
Kweli.
Unaweza kumuona mtu anafanya kazi fulani ukasema ah, huyu jamaa analala sana. Kumbe hujui mangapi anapitia, changamoto ipi ambayo anazipitia, anapitia mtihani gani, umeona?
Kweli. Kweli. Kweli.
Kwa hiyo bana unaweza kumuona Ken bana anakula bata sana pale Wasafi. Kumbe yani ndio maana watu unashangaa mtu anasema ah, bana mimi nimeacha kazi.
Anapiga pesa.
Kumbe hujui kina nyuma ya kamera nini kimeendelea.
Nini kinaendelea?
Umeona? Kumbe kuna matukio ya ajabu sana mtu anamkuta.
Tukio ajabu sana. Sasa iko hivi, Director Ken bwana ameweza kutoa story fupi ambayo inahusiana na kazi yake hiyo ya kushuti, kwamba anapokuwa anafanya kazi na wale wasanii kutoka katika record label ya WCB, kuna nini ambacho waga anakutana nacho kinachompa shida katika kazi yake hiyo, au sio?
Yeah. Kazi yake. Yeah.
Ameanza kwanza kwa kusema kwamba video ya Kilio kutoka kwake Lavalava, nadhani ni video fulani hivi ya amechukulia mazingira ya kitemi kitemi hivi, mazingira fulani hivi ya Vira, mazingira fulani hivi ya vijijini kule, au sio, ya nje ya mji.
Lavalava. Yeah, kweli. Uchukulia vijijini, yani nje kabisa ya mji ya
So anadai kwamba ile video alikuwa ameenda kuishoot sehemu moja inaitwa Mkuranga.
Mkuranga.
Mkuranga nje ya pwani huko, unajua pale.
Pwani huko. Yeah.
Sasa yule jamaa anadai kwamba alipoenda kule Mkuranga kulikuwa na scene tofauti tofauti ambazo zilikuwa zinatakiwa zichukuliwe kule, au sio?
Yeah, okay. Zichukuliwe kweli.
So wakaamua sasa kwenda kwenye mji fulani hivi, wakamkuta bibi moja ndo mmiliki wa ule mji. Unajua zile ni nyumba ya mtu ambapo yule bibi ndo alikuwa anakaa pale, au sio?
Alikuwa anakaa pale. Yeah.
Sasa walipofika pale wanakuambia kwamba wakaomba wakae pale kwa muda, wakaongea na yule bibi, wakazungumza naye nini, story fresh, unaona, wakakubaliwa bwana, unaona.
Yeah,
Kumbe bwana wanapokuwa na shoot wanavamia mji wowote bwana, wanaomba kambi.
yeah, popote mnaenda mnaomba kambi.
Unajua Mkuranga huko watu wanaishi Dar es Salaam, kwa ukienda mnaenda tu mnaomba sehemu, mnajihifadhi, mnafanya mambo yenu, mnamaliza, mnaondoka, unaona.
Yeah. Mnajihifadhi mnakwenda. Kweli.
So wakawa wamekubaliwa pale, unaona. Sasa wakati sasa ukafika, ulikuwa muda wa saa 4 za usiku, wakaanza kushuti pale, unaona.
Za usiku. Okay.
Sasa wanaanza kushuti, kuna wengine ambao wakajigawa wakaanza kupika, unajua zile ya wakaanza kupika pale na nini, so unajua tena ni kambi ambayo ni kambi kabisa ya.
Yeah. Na baada ya kazi msosi. Yeah, umeweka kambi yani official kwamba kwa muda huu ambao tutakao tuko location kwa muda huu tutakuwa tupike, kwa sababu kule unajua ni vijijini, hakuna hoteli sema mtaenda kule hotelini, mnaenda na chakula chenu.
Ya vijijini kwao, mnaenda chakula chenu, unaona. Sasa wakaanza pale kupika, wengine wanashoot, unaona.
Yeah, kweli.
Sasa wakawa wameivisha bwana. Baada ya kuwa wameivisha, wakaitwa kina Director Ken Lavalava na wengine ambao walikuwa na shoot bwana, jioni tule chakula kimeiva, unaona.
Sure.
Lakini wenyewe walikuwa bado wako busy wanaendelea na kazi zao, unaona.
Na kazi.
Sasa yule bibi kipindi wanapika, na yeye pia alikuwa anapika kivyake, unaona, yeye anapika kivyake au wenyewe anapika kivyao, lakini wako pamoja, unaona.
Okay. Yeah. Yeah.
Sasa walipoivisha wale wakina Director Ken wakawa wameitwa bwana, njoni tule, wenyewe bado walikuwa wanaendelea kushuti ka kipande fulani hivi.
Naendelea na kazi.
Sasa wakawambia hebu nyie kuteni mnaendelea. Sasa kipindi wanaendelea bwana, kumbe hicho chakula tayari kimeshafanyiwa mafekeche, unaona.
Yeah. Mahuni.
Na tayari wanakuambia kwamba wataalamu wa anga wameshafanyia kile chakula mafekeche kwamba nyie mmevamia mji wetu, hamtujui nyie, unaona.
Wataalamu wa anga. Ni wataalamu wa anga. Kweli. Hamtujui.
Sasa walipokula wale wengine wote wakaanza kuumwa matumbo wote, yani wote waliokula kile chakula wakaanza kuumwa matumbo, unaona.
Right,
Alafu yule bibi alikuwa amekuja kuwazima sijui kibeseni, akakitumia akasema bwana, sisi kibeseni bado kina kazi sijui ni nini.
yeah, okay.
Kwa hiyo kakawa kama kaugomvi fulani hivi kwamba yule bibi amemind kwamba kwa nini wamnyime sijui nini, unajua zile.
Yeah. Yeah.
So bibi akawa amemwambia kwamba yani nyie hamnijui. Kumbe akawatishia, kumbe yule bibi wanakuambia ndo mwenyekiti wa pale.
Akawatishia. Kwa hiyo ndo crew, yani yeye, yani kijiji kinamjua kwamba yule bibi ni hatari.
Yeye ndo mwenyekiti yani. Ni balaa.
Kwanza watu bado watu unajua bana, mtu ukiwa na tabia fulani hivi, ile tabia mbaya zile za kupaa usiku nini, alafu watu wakaenda wakakuona pale kuna wageni, wanaenda pale majirani wakaona pale kuna wageni. Huwa wanaanza kuwaonea huruma. Sema hiyo umeenda kwa yule. Unaona?
Unaona sasa
Hivi kwa atatoka salama.
wale wa Director Ken wanasema kwamba Director Ken akaanza kushuti na wale wengine wanaendelea na nini, au wengine huku hivi matumbo yanauma.
Matumbo yanauma, unaona. Sasa ikabidi wakatishe kwanza wapate wafadhali na nini. Saa 7 ilikuwa saa 7 saa 8 kama saa 9 hivi.
Okay.
Wakaanza tena kushuti. Unaona, ukiangalia kuna kipande fulani hivi kwenye ule wimbo wa Kilio wa Lava Lava, kuna kipande ambapo walikuwa wanaonekana kama watemi nini wanaingia pale, unaona, yani ilikuwa ni kipande cha usiku. Unaona. Sasa kipindi bwana wanafanya yale mambo, kumbe bwana wameenda kwenye uwanja ambao wale wachawi ndio wanakutania pale bwana. Wanakutania pale. Alafu wenyewe wameenda pale kushutia hicho kipande. Akasema wewe. Wanakwambia watu wakaanza huko kupandisha majini.
Wote wale
manini, yani watu baadhi ya watu pale, unaona. Wengine bwana wakaanza sijui kusikia madudu gani. Sasa kulikuwa pale na mtu ambaye alikuwa pia ni timu yao, yeye anasema kwamba yule mtu yeye kidogo alikuwa na watu wake. Wale watu wake kwenye timu ya Director Ken ile, kwa alikuwa na watu wake, kwa akawapandisha wale watu wake na nini, akaanza kupambana na wale wachawi bwana. Unaona, lakini pale ilikuwa ni vurugu mechi, yani vitu vya ajabu vinatokea. So ikabidi wakimbie watoke pale na nini. Kuna vipande vingine ambavyo vilikuwa vinatakiwa vichukuliwe kule kule, lakini wakaja kushutia huko mjini. Unaona? Kwa mauzauza yamekuwa mengi, unaona? Kwa hadi yule jamaa alipopandisha watu wake ndo akawa amewasaidia kidogo wakakimbia. Anasema alipofika mjini, yani mtu anaogopa hata kwenda bafuni kuoga peke yake. Anaona shida. Unaona, ukiachana na hivyo ni kwamba anasema tena kuna sehemu tena alienda Morocco huko. Alikuwa anashuti wimbo wa Mbosso. Mbosso Khan mwenyewe. Sasa alipofika kule pia wakaenda kwenye hoteli moja bwana, ni jangwani, wanasema anasema kwamba lile ni jangwa la Sahara yani ni kipande cha jangwa la Sahara ambacho kiko Morocco kule.
Okay.
Walipofika pale bwana, wakaenda kwenye hoteli moja. Sasa wenyewe kule ni wageni. Kumbe hasa kwenye unajua kwenye majangwa manake anapita tu wale mangamia manini. Sasa watu wengine wakawa wanapita wanapitiliza ile hoteli, wageni wanaenda kulala kwenye hoteli zingine, unaona?
Yeah.
Sasa wakaanza kujua mbona hao wanapita hii hoteli ambapo sisi tupo? Kuna nini? Unaona, kumbe bwana ile hoteli ilikuwa ni balaa. Ile hoteli ilikuwa ni kasheshe. Sasa wameenda kule wakashuti nini, wakamaliza kazi kama saa 5 za usiku.
Yeah.
So wamekuja pale hivi hotelini kutaka kulipia nini, wengine wako wanabadilisha nguo, wengine wafanya nini, wakatoa pesa. Sasa wanatoa pesa hivyo, wanaangalia kule jangwani walipokuwa wanashutia, wanaona bonge la kitu kirefu hatari. Zaidi ya mnara wa Tigo.
Majini hayo sasa simani.
Bonge la mtu, yani bonge la jitu, na ni jini moja la hatari.
Si changamoto sana.
Changamoto kubwa. Sasa huyu Director Ken akawa anamuuliza yule mwenyeji wake kwamba wewe kuna nini kule? Sasa watu wakawa wanashangaa, wanaogopa. Hawa kwenye mapokezi hapa hivi katika ile hoteli ile wako busy tu wanahesabu hela zile.
Yaani hawataki hata wajali.
Hawataki hata kujali yani. Akamwambia jamani nini kile? Wakamwambia wewe tuliza bwana, huyo ni bosi wetu anakuja.
Hatari sana.
Bosi.
Kwamba bosi ndo anatokea kule kitu cha ajabu.
Ndo bosi yule anakuja bwana, anataka kuja kufanya mahesabu.
Hatari.
Ungekuwa wewe ungefanyaje hapo? Unaambiwa bosi huyo yuko anakuja kwenye Alafu ni mgeni, alafu mko kwenye ile hoteli.
hoteli. Kwenye ile hoteli. Alafu bosi ile ambaye ni kiumbe cha ajabu kinakuja pale.
Ndio kinakuja pale.
Alafu na nyie mpo sasa.
Jitu anasema
hata kwanza wale tu kwanza wanaowahudumia hawezi kuamini kama ni watu. Kwa sababu kama ndio bosi wao, walikutana wapi na akawapa mkataba wa kwanza kufanya kazi. Kwa maana yake I say ni mambo magumu.
Alafu yeye wakawa wanamwambia kwamba hebu punguza wasiwasi sana shida.
Hana noma, ni mpole sana. Alafu ni kiumbe cha ajabu. Mzee mkaja naye soda, ni mpole sana. Akifika hapa anaweza kununua hata bia. Hapana, I say lazima
kwa sasa jamaa wakaogopa hatari. Alafu kadi saa wanavyozidi kujipanga hivyo ondoke, yani ndio jitu linazidi kusogea yani. Unaona? Kaambia huyu bosi wetu huyu ana shida.
Msiogope.
Alafu jitu refu zaidi ya mnara wa Tigo.
Da, hizo ndo anauza
alafu sio kembamba, bonge.
Jamaa linene kama
alafu linatembea yani natokea huko jangwani huko.
Alafu unaambia ndo bosi.
Alafu ndo bosi huyo.
Hapana, ise. Hizo ndo changamoto za kazi unaambiwa.
Hizo ndo changamoto za kazi bwana.
Yaani unaambiwa sana kwa Director Ken bana ise.
Unajua unapofanya kazi inakuwa na changamoto tofauti tofauti. Na wengi hizi changamoto waga wanachukulia kama vile wanasema unachukulia changamoto kwa fursa.
Lakini ile sio fursa. Ile sio fursa. Unajua bana, inafikia hatua. Unajua ni mambo mengi sana ambayo anakutana nayo. Hasa wakati za usiku hizi, sini za usiku hizi ni mbaya sana. Unajua bora mchana matukio yanakuwa, unajua wanasema usiku na wenyewe.